By the way, msanii wa muziki Tanzania Mbosso Khan amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya kupewa nafasi ya kuperform katika siku ya Simba Day. Ikumbukwe Mbosso ndo alikuwa msanii as headliner, yani yule ambaye msanii mkuu katika tamasha hilo la Simba Day ambalo lilifanyika bana weekend ambayo imekuwa imemalizika wiki hii hapa. Sasa kupitia peji yake Instagram, Mbosso amefunguka vitu vingi kinomanoma na ameandika ujumbe mzito akiwashukuru mashabiki wa Simba, lakini akiushukuru uongozi wa Simba kwa kuweza kumuamini na kumpa hiyo chance ya kuwa kama headliner kwenye tamasha la Simba. Yeye anasema ni tamasha lake kubwa zaidi kwa mpira wa miguu Tanzania na of course ame make history kwenye hili ambalo amelifanya. Kupitia peji yake Instagram, Mbosso aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: barua kwa uongozi wa mashabiki wa Simba Sport Club, kwa mashabiki wa Simba Sport Club, asanteni sana kwa kuniamini na kunipa nafasi adhimu ambayo mngeweza kumpa mtu yoyote mtakaye. Badala yake mkanichagua mimi kwa kuwa headliner wa tamasha hili kubwa la kihistoria Simba Day. Kwangu mimi ni tamasha langu la kubwa la kwanza kuwahi kulifanya uwanjani linalohusiana na mpira wa miguu katika maisha yangu ya muziki. Ndio maana nilichagua kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu ili kuhakikisha nawapa furaha mashabiki na wadau wa Simba Sport Club. Ndio maana kwangu halikuwa tamasha, bali niliona ni kama platform ya kuonyesha vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia na pengine hamkuwahi kuviona hapo awali. Mfano, kuigiza kwa uhalisia wa daraja la juu, kuimba vinginevyo ambavyo viliwavutia. Almanusura nitoe uhai kwenye kuandaa furaha ya wanasimba. Siwezi kusema kiasi gani cha pesa nimetumia kwenye hili, ila fahamu kila nilichofanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu makubwa na klabu yangu hii pendwa ya Simba Sport Club. Nina imani mlifurahi. Kama sehemu niliyokosea au palikuwa na mapungufu, naomba mnisamehe, sababu mimi ni mwanadamu, siwezi fanya yote kwa ukamilifu.
Nipige picha. Nipige picha, nipige picha.
Au so bana. So ni Mbosso amefunguka hivyo kupitia peji yake Instagram juu ya support ambayo ameweza kupewa na wanasimba.
Nipige picha. Ah!
Mtazamo wako?